Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, ikiwa mwanamume ameoa na hali yake ni njema kabisa,
Mashaallah. Hali yake njema ya
nyumba ya kukaa ya kila kitu kiafya, lakini hapa kubwa nimekusudia hali ya kuhudumia ile familia yake.
hiyo ndo, huo ndo msingi. Huo ndo nini wazee? Ndo msingi. Kwa sababu itajuzu kwa mwanamke kufungua madai ya talaka itakapokuwa mume hana chejio. Lakini haitojuzu wala hatosikilizwa ikiwa mume kidogo shokale halina mpini. Kiswahili kimefahamika wazee? Ikiwa hana machumi itajuzu kufungua madai ya kuwa anadai nini? Talaka. Lakini shoka haina mpini hivyo hivyo vibeza beza ta nini nini. Inshallah. Inshallah biidhnillah.
Sasa nadhani kama umenijibu hili swali,
Ala tayari si haba, alhamdulillah.
lakini acha nilimalize. Baada ya kuwa una hali njema ya kuhudumia hii familia, lakini hafla hapa katikati tukaingia mtihani kidogo, pengine mume amefukuzwa kazi, amefilisika kwa njia moja au nyingine.
Mashaallah, mashaallah. Inshallah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Sasa je, mimi kama mume huyu mwanamke nimwache mwenyewe kabla sijadaiwa, au nisubiri mpaka vurugu za ndani zile zianze, hali ya kuwa tayari huyu siwezi kumhudumia? Au pengine kutakuwa kuna muda kidogo upite, nimwambie kwamba tustahamiliane hivi na hivi, ikiwezekana asaende kwao kidogo, mimi nianze kujipanga upya. Sasa lipi ni bora, au nimwache moja kwa moja kwa sababu ndo tayari hata pesa ya kula sina ya kumpa huyu mwanamke? Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili,
Unajua akili yangu ndogo na haikamati mambo mengi wakati mmoja, kwa hiyo nitaomba nianze na la kwanza.
inshallah.
Tumsaleni Mtume. Khiari ya mwanamke. Khiari ya mwanamke. Na ndio hivyo tena. Ukitaka kulibomoa daraja shoti ujue kuogelea. Kwa hiyo madamu anaona kuogelea anaweza, avunje daraja, lakini khiari ni ya nani? Ya mwanamume, ni ya mwanamke. Ikiwa mwanamke na hapa ndo mwanamke anapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Ujira wake mara mbili, kwanza kwa ile subira ya kuwa mumepo katika hali duni. Alafu ujira wake wa pili ni kumsaidia yule mumewe katika hili. Kwa hiyo lakini tukisema kisheria, maana je, ni wajibu kuvumilia na kusubiri? La, si wajibu. Kwa hiyo kama atasubiri, kama atavumilia, kama atakuwa mvumilivu ni bora zaidi. Lakini tena mtu akiona bora achie boli, si mimbabi aula. Mimbabi aula, lakini itabakisha kuwa khiari ni ya nani? Ni ya mwanamke. Kwa mimi naona hapa bora tufanye kikao mahsusi chumbani baina mtu na mkewe, tuelezane kama wanavyosema kwenye TV, kinaga kinaga ubaga, kwa jana alhamdulillah, lakini kama unavyoona nimefukuzwa, nimefanywa hivi, nimefanywa hivi. Kwa hiyo tuvumiliane, hasa Mwenyezi Mungu inshallah akajalia baada ya dhiki faraja. Alhamdulillah rabbil alamin. Tutaendelea, maisha yatasonga mbele. Ikitokezea kutokezea tena. Kwa hiyo turejee tena pale pale, khiari ni ya nani? Mwanamke. Na mwanamume inshallah asiwe na haraka. Si mtume sikapelekwa mahakamani. Inshallah khair. Inshallah khair. Alotupa jana ndo alotuchukulia leo inshallah. Na hasa Mwenyezi Mungu akatukunjulia milango ya ziada ya khair. Mimi nilikuwa nataka niseme jambo moja hasa kwa kina mama. Kina mama wasishughulike. Anachotakiwa mwanamke kwenye maisha ya ndoa ni jambo hili. Wajibu wa mwanamke kwenye ndoa ni jambo hili. He wallah. Basi mumeo ongeze mke wa pili, wa tatu, wa nne na watano, akufuru. Yeye anachotakiwa awe vipi? He wallah bwana, mpaka watano, labda ampe mawaidha tu tena watano, hiyo haifai, hiyo haramu. Lakini utiifu wa mume upo vipi wazee? Lakini ndio leo mtu akishaongeza mke wa pili au watatu, kashakufuru Uislamu, kashaondoka kwenye Uislamu kwa hukumu ya yule mwanamke, anamuona mumewe kashakufuru, kasharitaji. Kwa hiyo kina mama tuwakumbushe kuambia kuwa wao jukumu lao ni moja tu katika maisha ya ndoa, ambalo ni lipi wazee? Wallah bwana. Na sisi kina baba tumeyataja kwa kuyakumbusha ni kula, mavazi, makazi na gharama za wapi wazee? Hospitali. Mambo yetu si manne: kula, mavazi, makazi na gharama za hospitali. Na mustari.
Na hii mwanamke kufanya kazi hii kidogo, katika utafiti wangu uliofanya mdogo, unaleta changamoto kidogo, japokuwa pengine ni jambo la halali mwanamke kufanya kazi, nayo pia inategemea na aina ya kazi ambayo mwanamke anaifanya. Mfano, nina mke ambaye yeye kazi yake ni mhudumu wa afya, yaani huyu pengine daktari au nesi. Sasa kupitia hiyo kazi yake, mimi kidogo napata changamoto katika maisha yangu, changamoto ya kupata zile huduma za msingi ambazo alitakiwa pengine huyu mke wangu yeye azitekeleze. Sasa natakiwa nimvumilie kuanzia ile kazi yake anafanya pengine mpaka atakapostaafu. Lakini nao huu uvumilivu huu inategemea sasa navumilia kwa namna gani. Sasa nimetoa mfano huu maana yake kwamba inawezekana mwanamke akitoka asubuhi anaenda kazini kurudi.
Kidogo kidogo kidogo, afwan kidogo turekebishe hii kauli kwamba nina mke ni wewe, au wewe useme kuna mke, kwa sababu utatutia ukiipeleka wewe kwako wewe itakuja kukunini kidogo. Kwa hiyo kuna mke, kwa mfano kuna sote tuashirie mbali kabisa, sio hapa, kwa sababu utatutia afwan.
Nimetanguliza neno mfano. Basi inshallah nitatumia nafsi ya pili. Ndio maana nimesema kuna, yani nimetumia kwa kwanza mfano. Haya, tuseme kuna mtu X ana mke. Maanake sio mie jamani, sio tuka nani hii. Ni mifano ambayo ipo katika jamii. Sio mie. Sasa shida inajitokeza kwamba kutoka asubuhi pengine mpaka usiku. Usiku akirudi wewe mwenyewe utamuonea huruma ile mazingira anakuwa nayo. Siku ya pili ni ile ile. Wiki yuko kazini katika mazingira kama hayo. Sasa hapa tufanye vipi kwa kweli? Huyu mke, na nikisema kwamba naongeza mke mwingine na kwenda kumpata mke mwingine ambaye naye kukaa ndani hataki, anataka afanye kazi. Na ndio mazingira yetu. Na hata kama hajasoma lazima yeye afanye kazi, maana hili jambo tayari lipo. Na labda nirudi kwangu mimi mwenyewe, inawezekana pengine kufanya kazi ni kutokana na hali zetu za maisha zilivyo katika jamii. Tunasaidiana. Lakini katika kusaidiana changamoto zinakuwa kama hivi. Sasa hapa tufanye vipi kwa kweli? Maanake hali iko mbaya kidogo mitaani.
Mimi naomba nimfupishie mazungumzo. Kwanza tu kama alivyorekebisha Maalim, lakini nitakarekebisha kitu kingine. Ndoa si taasisi ya kusaidiana. Tupo wazee? Ndoa si charity ya kusaidiana. Ndoa kuna mtu ana majukumu 1, 2, 3, 4 na kuna mtu ana majukumu 1, 2, 3. Hatujaoana kwa lengo la kuwa wewe lete mboga mimi nilete ugali, au wewe kazi yako utie umeme mimi nitaleta. Tusifanye mambo ambayo hayapo katika misingi ya dini yetu. Ndoa ni majukumu, si lazima mtu aowe. Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair. Mashaallah. Jamani, mwingine anaruhusiwa inshallah. Jazakallah khair, jazakallah khair. Jazakallah khair. Sasa mkizidi mtanitia haya sasa jamani. Kwa huu ndio uhakika kama alivyosema Maalim. Huu ni uhakika ambao kwamba hauna shaka ndani yake. Hili la kwanza. La pili, almuslimuna, mashaallah mashaallah. Huyu inabidi ninuke Maalim. Maalim ulikuwa unakia kikapu hapa leo, eh? Tumsalieni mtume jamani. Tumsalieni mtume. Hizi pesa zinashughulisha kweli. Ulikuwa unasema nini hapa Maalim? Eh? Ndio wale wasema kuwa pesa sabuni ya nini wazee? Ya Allah tupe imani inshallah, tusije tukajisahau. Na wazee kutoa ni moyo, msione uzito na nyie baada ya swala kutoa ni moyo, si utajiri eh. Jamani nikumbusheni nimetoka kabisa. Kweli kabisa. Alafu barabara. Si kwa kuwa anafanya kazi tukae kitako mshahara wako pesa ngapi? Haihusu kabisa. Haihusu. Kwenye Qur'ani, lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabn. Kina baba wana haki ya kumiliki kile walichokichuma na kina mama wana haki ya kumiliki kile walicho kichuma. Si wajibu wako kujua mshahara wa mkeo, wala si wajibu wake kujua mshahara. Maanake mwanamke mwingine lazima nijue mshahara wake. La ilaha illa Allah, wewe ndio mwajiri wake. Si wajibu. Wajibu wako kuhakikisha gharama zako na huduma zote zako zote unazi nini nazipata. Kwa kuna vitu vinahitajika kusema kweli Kufahamishwa watu hii taasisi ya ndoa ilivyo, watu wanaparaganya paraganya, wanachanganya changanya mambo. La pili alilozungumza Maalim, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu waende sambamba kama walivyokubaliana mwanzo. Kwani alikuwa hajui kuwa huyu mtoto afanya kazi dispensary? Sio makubaliano yenyewe kuwa mimi nafanya kazi, hamna tatizo bwana, hamna tatizo. Kwa hiyo maadamu tumekubaliana, maadamu tumefahamiana Kiswahili kuwa wewe utaendelea kufanya kazi, tutakuozesha binti yetu, lakini bado angali anasoma, umekubali, umeridhika, ni wajibu makubaliano yetu tuliokubaliana kuenda nayo sambamba kwa mujibu wa dini yetu. Almuslimuna, Waislamu wote, ala shurutihim, waende kama walivyoshartiana. Illa shartan ahalla haraman au harrama halala, isipokuwa sharti ambalo alitotekelezwa ni sharti litakalo halalisha haramu au kuharamisha halal. Hii ni moja. Lakini pili, tunaomba tutoe nasaha. Ikiwa kuna sitofahamu na mgogoro wa sampuli kama hii na lugha kidogo zinapishana, kwa vile anafanya kazi, kwa vile hivi anachelewa, basi mimi nitoe nasaha. Tunawaomba watu hao ambao watakuwa na mashaka kama hayo warudi katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, watapata ufumbuzi wa swala lao katika njia iliyokuwa bora zaidi. Tumsalini Mtume. Na mali kina mama eh? Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Hili la kwanza tulisoma hapa kidogo. Anasema sasa mwanamme humtii hata akimwambia yani anauliza atamtii hata katika masala ya liwati waliyadhu billah. Na hiyo hewallah, manake anadaiwa mambo kwa nyuma na yeye aseme hewallah, huyo kwa.
Allah tuhifadhi ya Rabb. Naam.
Lakini ya pili anasema wivu ni sunna na ni moja ya mapenzi.
Du.
Vipi tukighafilika tutapata hiyo sunna? Hata bibi Saida Aisha alikuwa na wivu hadi kufika kuvunja sahani. Nafikiria mawili haya. Hili la kwanza hili sijalimaliza.
Mimi naanza la sahani. Mimi na mwanza la sahani. Sahani kweli ilivunjwa na ilikuwa ni sahani ya Bibi Hafsa radhiallahu anha. Na sababu ya kuvunjwa sahani, unajua kuna vitu viwili watu wanachanganya, kuna wivu na kupekura mambo. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani mwana kulitafuta mwana kulipata, kama usemavyo Waswahili yani. Wivu ni jambo jingine na kupekura manake unatafuta aibu. Natafuta aibu. Sasa huu si wivu. Huu manake wewe unatafuta aibu, unatafuta dosari. Na Waswahili washasema. Nikisema Waswahili washasema simaanishi ndio Qurani. Aso kasoro hakuna. Na Uislamu haujapinga maana hii. Kullu ibn Adam khata. Kwa hiyo kwa vile kila binadamu ni mwenye kasoro, hutakiwe kumpekura. Si wivu huo. Wivu ni kama huu aliofanya Bibi Aisha kuivunja sahani ya Bibi Hafsa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Bibi Aisha, chakula kimechelewa kupikwa ndani ya nyumba Bibi Aisha, na mjumbe wa Allah yupo na wageni. Kwa kilichofanyika ni ubwabwa, sahani imetoka nyumba ya bibi fulani ikapelekwa katika nyumba ya Bibi Aisha. Ilipoonekana sahani ile, mimi si ndo nastahili kupika, mimi si ndo nitawapikia hawa? Ndipo hapo sahani ile, maana hivunja sahani na chakula kakimwaga, akaipiga na chini pu. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yabtasimu, mjumbe wa Allah akawa anatabasamu. Kisha akawa anasema gharat ummukum, mama yenu ana wivu huyo, mama yenu ana wivu, mama yenu ana wivu. Hapa hapajapekurua jambo, huu si upekuru. Jamani, kina mama wanashindwa kufahamu baina ya kupekura aibu na wivu. Wivu ni katika dini, kumpenda mumeo, kumthamini, akija unamkumbatia. Huo ndio wivu unaotakiwa. Ama unamsubiri kalala, unachukua simu unakwenda chooni, huo wivu tena huo, au huo ugonjwa? Manake wengine wanaweka password hayana mwanzo wala wala mwisho. Wallahi utastaajabu yule mwanamke hata form 4 hajamaliza, lakini password ataitoa. Wallahi ataitafuta. Form 4 hajamaliza, lakini anajua telefoni hii password hii nitaipata vipi na nitainini vipi. Lakini mwisho wa mwisho hata kishachokora kiakuta ya kuwakuta kwenye misi, kwenye simu. Malizeni kisa wazee. Ndoa itakuwa ni ya daima na milele, na watu watacheka, watafurahi bila shaka. Hamna tena ndoa. Wivu hutengeneza ndoa, kupekura hubomoa nyumba. Hivyo tumfahamishe mama yangu mpenzi kwa kumwambia kuwa kuna tofauti baina ya wivu na baina ya kupekura. Kupekura aibu tumetakiwa sisi tughafilike nazo. Aibu, hebu ghafilika, usiitafute aibu. Aibu vipi wazee? Tusiitafute. Lakini wivu kama wivu, huu ni wajibu wetu, na wivu si kutafuta aibu. Wivu ni mapenzi yalo ndani ya roho zetu kuwaonyesha wale waume zetu. Na ndio maana ilipovunjwa sahani, mbona alilipa? Ililipwa sahani. Gharat ummukum, gharat ummukum, chakula cha Bibi Aisha kilipokuja sahani ilichukuliwa ikarejeshwa. Baada ya kuwa tayari hali yake Bibi Aisha isharudi vizuri, akamwambia hadhihi bitilk, sahani hii ndo sahani ile uliyoivunja kama hujui bibi wewe. Kwa hiyo ikarejeshwa kwa Bibi Hafsa radhiallahu anhuma jamian. Ama katika swala la kutii, nadhani tulisema tunatakiwa au wanatakiwa kina mama wawasikilize waume zao katika kila jambo ambalo halina ndani yake kumwasi nani. Hili lilikuwa wazi kabisa. Kuna ruksa kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili lilozungumzwa la liwat, hili ni kinyume na maelekezo ya Uislamu. Tuko pamoja jamani? Naam. Talisoma mimi mali. Wazee tumefahamu. Tumeambiwa tuwatii waume zetu. Je, tuwatii mpaka katika liwat? Mazungumzo nadhani yalikuwa wazi kuwa tutawatii waume katika yale ambayo kwamba si ya kumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pana ufahamu rongi. Pana ufahamu gani wazee? Rongi, hususan kwa dada zetu na kwa wake zetu na kwa vizazi vyetu. Mume wangu kanizuia nisiende shughulini, shughuli ya ndugu yangu, ya nani yangu. Anahisabu hii kitendo cha kuzuiliwa hapa, kazuiliwa kufanya jambo la kheri. Kwa hiyo anaona huu si taa ya kumtii mume. Naomba tuzungumze na dada zetu. Usije ukamtii mume maadamu anakwambia tulewe, maadamu alilokuambia ni maasi. Na hakuna mwanamume hata mmoja anamwambia mkewe maasi. Hata wewe akimwambia jambo hile alilomwambia huyu Firauni, ati huyu si binadamu hata. Hata Kiswahili jambo hili linatoa kinyume na nini? Kinyume na maumbile. Lakini pamoja na hilo, hii si talaka, eh? Hii si talaka, bali ni sababu miongoni mwa sababu za kufungua madai ya nini? Ya talaka. Kwa sababu anaacha halali anakwenda kwenye haramu. Swali jingine anauliza, kuna mwanamke na mume, mke anaishi na mama mkwe na familia. Kutokana na hali hiyo iliondoka siku moja kidogo, siku mume hakujua wapi ameenda, kuondoka mara mbili. Mwisho wa siku alimwambia niache, akamwacha na ujauzito. Je, inasihi? Hii hadithi yote hii ufupisho wake kuwa kaachwa huyu bibi katika hali ya nini? Ya ujauzito, lakini alikuwa si msikivu bila shaka kwa mumewe, sababu alikuwa anatoka pasina idhini ya mumewe. Kwa la mwanzo tunamnasi mama huyu arudi katika taa na hakikishe kuwa anakuwa msikivu kwa nani? Kwa mume. Naomba tukiondoka katika mazungumzo haya, katika swali hili zuri sana lililoulizwa na mama yetu, hasa kwa upande wa kina baba, tunasema hivi: hakuna hali hata moja talaka utakayoitoa isikubaliki. Mpo hamupo? Hakuna hali hata moja talaka kama baruti, wakati wowote, hata ukiwa chooni ukiitoa tayari imenini wase, awe na mimba, awe kajifungua, awe kwenye period, awe kwenye damu ya ujusi, awe kwenye talaka nyingine, eda haijesha.
Hakuna hali hata moja talaka ambayo ukiitoa haito nini? Haitojuzu. Kwa hiyo swali liloulizwa, kapewa talaka akiwa katika hali ya nini? Ya ujauzito. Nadhani sote tumefahamu. Mwanamke akipewa talaka katika hali ya ujauzito, talaka hiyo itahisabika. Na katika hali yoyote. Na katika hali yoyote. Naomba nirejee tena, tukiondoka tuondoke na elimu hii. Asije mtu akasema itakuwa haijuzu talaka hiyo. Nani kasema? Maana ndio nimemwacha kipindi kile alikuwa kalala, au mmemwacha sio alikuwa katika period, au mmemwacha sio alikuwa na mimba, sio mmemwacha alikuwa. Hakuna talaka, haijui maradhi, haijui safari, haijui Ramadhani, haijui hija, haijui jambo lolote. Talaka inajua neno nimeku. Kwa lazima sisi kama kina baba tuhifadhi sana nini? Ndimi zetu, na mtu ajue anapokuwa mbele ya mkewe yupo kwenye Alkaaba. Na hapa nitoe wito hasa kwetu sisi kina baba, talaka na mwanamke ni pete na kidole. Si ajabu kuambiwa nipe nini. Hiyo ni nyimbo ya taifa ya kila mwanamke. Wazee tupo, wazee tupo, tumsaleni Mtume.
Shukran Sheikh Khamis Msudani. Nafikiria kulingana na muda wetu na kama ilivyosomwa hadithi almuslimuna ala shurutihim, na sisi sharti zetu ni kuchunga wakati. Sababu hiyo inshallah taakhirisha muhadhara kwa leo, na muhadhara utaendelea kesho tukijaliwa. Na kama tunakumbushana, ratiba ile ilikuwa Sheikh Khamisi ndo aanze Ijumaa, lakini wakabadilishana pamoja na Sheikh Shaban Batash. Sababu hiyo kesho itakuwa ni ya Sheikh Khamisi. Leo Ijumaa, mkuja Jumapili, na Jumapili amekwenda Ijumaa. Sababu hiyo kesho tutakuwa tuko na mzee wetu Sheikh Khamisi Abdul Hamid Khamisi. Tunaambiwa inshallah tuhudhurie kama tulivyohudhuria leo. Na sasa hivi tutaingia katika iqama, na baada ya iqama inshallah tampisha Sheikh atatuombea dua kwa pamoja. Yeye yupo na kituo chake ofisi ya Mufti inshallah. Bisiri al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Ya Rabbi, tupe kheri zote za duniani na akhirani, tuhifadhi na mabalaa na matatizo ya Rabbal Alamin. Tuhifadhi sisi wenyewe, wake zetu, vizazi vyetu na vizazi vizazi vyetu na Waislamu wote kwa jumla ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tujalie tu miongoni mwa waja wako wa kheri walioridhia duniani na akhirani, tukunjulie milango yote ya kheri ya riziki na baraka ya Rabbal Alamin. Tuhifadhi ya Rabbi sisi wenyewe na vizazi vyetu na vizazi vizazi vyetu na mashaka na matatizo na mabalaa ya Rabbal Alamin, ya dhahiri na yalojificha tunayojua na tusiyojua ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tupe wako msamaha, tusamehe sisi na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele za haki ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Sheikh akasema apewe ulinzi, ulinzi Sheikh Yusuf inshallah. Wamlinde kusema.